E bana, mambo vipi? Mambo ni aje? Of course tunazungumzia kuhusiana na msanii Konde Boy. E bana, zile albamu zake zote ambazo ameweza kuzitoa, mimi napita nazo hapa ili kuweza kufahamu moja mbadala ya nyingine. Of course Harmonize ametoa albamu tano hadi sasa. Albamu yake ya kwanza of course inaitwa Afro East toka mwaka 2020 kama utaikumbuka vizuri, ambapo humo ndani kulikuwa kuna ngoma kama Bedroom ya Bad ambayo aliimba na Burna Boy, Fall in Love, Wife, Lumba ambayo aliimba na Skales na DJ7, ngoma ilikuwa inaitwa Move ilikuwa na Mr Eazi, kulikuwa kuna ngoma inaitwa Uno, ngoma ilikuwa inaitwa Pain na Yemi Alade, ngoma ilikuwa inaitwa Mama Body na Final, DM Chick na Sarkodie Die, e bana Tepete Mr Eazi na Iba na Khaligraph Jones, e bana Ameloa na I Miss You. Of course mpaka sasa hivi Harmonize ameachia albamu tano kama nilivyokuambia. Albamu yake ya kwanza inaitwa Afro East na ya pili inaitwa High School ambayo imeweza kutoka 2021 na albamu yake ya tatu inaitwa Made for Us ambayo imetoka 2023 na albamu yake ya nne inaitwa Visit Bongo au so bana. Kwa hiyo Harmonize hadi sasa ana jumla ya albamu tano. Of course Afro East ni albamu ya kwanza ya Harmonize ambayo ilitolewa mnamo Machi 14 mwaka 2020. Albamu hiyo bana ilimsaidia kuthibitisha nafasi yake kama msanii wa kimataifa mara baada ya kuondoka WCB Wasafi na kuanzisha lebo yake mwenyewe ya Konde Gang, ya Konde Music Worldwide. Sasa ngoma kama hizo Balloon, Your Body, Fall in Love, Wife, Lumba, Move featuring Skales ni ngoma ambayo of course zilikuwa kwenye hiyo album. Sasa albamu hii ina mchanganyiko wa Afrobeat, Bongo Flava na mapiano ambayo iliwavutia mashabiki kutoka mataifa mbalimbali kutokana na collaboration ambazo zilikuwa humo ndani. Ilimsaidia Harmonize kupata mashabiki nje ya Afrika Mashariki na kuimarisha soko lake kimataifa. E bana, tuambie kwenye comment hapo albamu gani ya Harmonize ambayo unaikubali kinoma noma. Mimi nitapita nayo baadaye sana, kati ya Afro East, e bana, High School, Made for Us, Visit Bongo na muziki wa Samia, ipi ambayo ilikufurahisha zaidi na ipi ni albamu kali kutoka kwa Harmonize na ngoma gani ambayo ulikuwa unaikubali zaidi? E bana, sehemu ya comment ndio sehemu pekee ambayo unaweza kuachia maoni yako ili kuweza kufahamu juu ya kile kitu ambacho umekuwa unakipenda zaidi. Ni msanii wako Harmonize ambaye this time around of course anatamba na ngoma yake inaitwa e bana Furaha bana, baada ya kuachia X e bana, ngoma Harmonize ambayo inafanya poa kinoma noma hapa nyumbani Tanzania. Mimi naitwa Chris JR, msanuaji ambaye nakwenda kupatia info mbalimbali za kiburudani. Usiache kuangusha comment yako, ngoma gani ambayo unaikubali kutoka kwa Harmonize na albamu ipi ambayo unaikubali kutoka kwa Mkali Konde Boy. See you next time.